Nazungumzia kuhusu ugonjwa wa vidonda vya tumbo na ile tumbo yote mpaka katika ile utumbo ambao chakula kile hupitia. Nikasema kwamba vyote hivi viko na tiba. Mara nyingine ule utumbo pia kuanzia huku chini kwenye ile duodenum ina uwezo pia wa kukunjana na kuvimba pale ndani, mtu akajenga tunaita colitis, ile mifuro ambayo inakuja katika ule utumbo. Na mara nyingi watu wengi wamekuwa na shida kama hii. Utapata chakula kinapotumiwa zile changarawe ambazo zinaambatana na ile chakula. Hebu wale wanaokula mawe, kina dada wengi wanaokula mawe, utapata kwamba mawe yale yanashindikizwa mpaka kidole cha kando kule, mtu akajenga appendicitis, kile kidole utumbo kule ndani. Sasa inavimba mpaka mara nyingine inahitaji kutolewa kupitia njia ya upasuaji. Nataka nizungumze kuhusu huu utumbo. Mara nyingine chakula kama hakipiti vizuri na kinakaa kwa muda mrefu pale kwenye tumbo, huanza kuchoma kwa sababu ya zile kemikali ambazo ziko kwenye ule utumbo, na zile gases, formic acids na kuendelea, zina uwezo wa kuchoma na mwisho kujenga saratani ya tumbo. Nazungumzia magonjwa ambayo yako Afrika na yanaleta wengine kuaga dunia kwa sababu ya vitu ambavyo vina uwezo wa kutibiwa. Nazungumzia kuhusu saratani za utumbo ambazo pia zinaweza kuchangia kuleta hila katika mwili wa mwanadamu. Pili, nataka pia nizungumzie kuhusu shida zingine za hiyo mishipa hivyo hivyo. Kuna hii hali ya huku nyuma, choo kikubwa. Mara nyingine wengine ukienda choo kikubwa kuna damu inatoka wakati mtu amejikakamua ili aweze kupitisha choo kikubwa. Hali kama ile mara nyingi inakuja kwa sababu ya varicose veins, varicose vein disorder. Hii mishipa kutoka kwa maguu inakuja katika sehemu za kile choo kikubwa na ina dilate. Ikiwa ime dilate, damu huwa inasalia pale. Ikitoka kwa maguu haitumii pressure, inatumia nini, valves. Sasa zile valves ndio zinafanya ile damu kupanda tena ili ikafike kule kwenye moyo. Lakini sasa ikifika katika hii sehemu ya choo kikubwa, damu huwa inasalia pale. We call the stasis of the blood. Hii inajulikaniwa tu kwamba wakati ile damu imesalia pale, mtu akienda choo kikubwa inapasua na inatoa ile damu. Choo kikubwa kikitoka tu, ile damu pia inafuatilizia nyuma. We call those internal hemorrhoids. Internal hemorrhoids inakuja kwa sababu ya indigestion na varicose veins huku nyuma. Sasa ile tumbo, ikiwa mtu amevumbiwa, ikiwa mtu ameharisha sana, ikiwa ile tumbo imekuwa na hila na huku nyuma hii mishipa imekuwa na ulegevu katika sehemu ile ya nyuma, utapata kuna ile hali ya kuvimba huku chini na ile mifuro na piles zinaanza kujenga katika choo hichi kikubwa. We call those external hemorrhoids. Now, external hemorrhoids ni hali ya kwamba ile pressure mtu akiinua, aidha apate kwamba ni mjamzito, kuna kule kupress, na hata wale wanaoinua magongo, hebu vitu vizito pia wanaleta ile pressure kule nyuma kupress ile mishipa ambayo imetoka huku nyuma, na mwisho anajenga external piles. Sasa zile piles zinauma kwa sababu zimelalia mishipa ya hisia, nerves zimelaliwa, na unapata sasa mtu anajenga yale maumivu makubwa wakati anapitisha choo kikubwa. Jambo lingine ambalo ningependa kulizungumzia ni hali ya Saratani. Kuna saratani ambazo zinawaumiza sana, hususan kina baba na pia kina mama. Nataka nianze saratani za kina baba. Saratani inakuja kwa sababu ya utofauti wa jinsia inavyotoa ile protein kutoka kwa ile templates za ile jinsia ya yule mtu. Sasa protein zile ambazo zinatolewa kutokana na ile jinsia ya yule mtu zina uwezo wa kuleta line ya proteins ambazo mwisho zinaleta mifuro. Ile mifuro kwa sababu ya protini ambazo zimeundwa ndio ambao kwamba mara nyingine inaanza kujongea radically. Sasa that becomes a cancer kwa sababu there is a radical proliferation ya zile tumors ambazo zimeundwa kutokana na zile proteins ambazo zimetengenezwa na ile jinsia. Kwa kina baba wengi hujenga saratani ya the prostate gland. Hii prostate gland ni ule mlango ambao unatoka kwa kibofu cha mkojo kutoka huku nje. Sasa mara nyingi utapata huanza na ile prostate gland, ile gland, hebu ile kitu kama korosho pale kwenye ule mlango wa njia ya kina baba. Mtu anapokuwa kiumri, sehemu ile huvimba, na ikivimba unapata sasa mtu yule hawezi kukojoa, ule mkojo hawezi kurusha mbali, una dribble, unakaa unaanguka tu karibu na maguu yake. Ile si saratani, ile ni tumor, tunaita benign prostatic hyperplasia HBP. Huwa ni mifuro tu ambayo imeanza katika ile tumor ya prostate gland ambayo mara nyingi husongea huku nyuma ikaingia inafuria kujia huku nyuma kwenye choo kikubwa. Ndio utapata mara nyingi huwa inavumbuliwa kwa njia ya kuangalia damu ili kujua imefikia wapi ile prostatic fissure. Halafu ingine ni unapalpitiwa huku nyuma, daktari anaweza kuweka sehemu ya kidole ili kuweza kujua imevimba namna gani. Maanake wakati ule ukiwa unasukuma na choo kikubwa cha nyuma hakitoki, mara nyingine inakuwa na complexity ya hii prostate ambayo imefuria kuja nyuma kuziba ile njia ya choo kikubwa huku nyuma. Kwa hivyo ndio utapata hii prostate gland inapovimba, hata ingawa haijakuwa saratani, ziko dawa za kutibu ile prostate gland disorder kutokana na tiba hizi kemikali za miti. Sasa itakuwaje saratani sasa baada ya kwamba imejengwa kama tumor, inajengwa namna gani kuwa saratani? Wakati zile chembe, zile cells zimekuwa radicalized na zinaanza kusongea kama vile mzizi wa mti unavyosongea kuingia sehemu ambazo sio zake, hapo ndio inakuwa saratani. Maanake inasongea mpaka inaingia katika uti wa mgongo, inaweza kusongea ikaingia sehemu za mapafu na kuharibu sehemu zile. Sasa hali kama hiyo inakuwa ni saratani, na saratani zimeua wanaume sana kwa sababu ya hila kama hizo. Ziko dawa za saratani kutokana na tiba hizi za miti. Hao ni kina baba. Nataka nirudi kwa saratani za kina mama, hususan sehemu hizi za uke. Kuna virusi tunaita human papilloma virus. Hii human papilloma virus mara nyingi inakuja kwa sababu aidha ya watu kufanya tendo hili la ndoa, ukavipata kutokana kwa watu ambao wako na hii human papilloma virus, HPV. Hii huwa inaingia katika ile sehemu cervix ya kina mama na kuanza kuleta squamous cells. Zile cells zinaanza kupandana pandana, ndio unapata kwamba mtu huwa anaangaliwa, anachukuliwa kanyama kanaenda kanapimwa kwa sababu ya those squamous cells ambazo zimeundwa kutokana na uambukizaji wa ile human HPV virus.
Papilloma viruses. Hii sasa inaanza kujenga ile chuma ambayo inajongea, ile chuma inasongea kwanza kwa ile tumbo ya kizazi, kisha baada hapo zile sehemu ambazo ziko karibu karibu na ile nyama, halafu mwisho, kwa sababu cells zile zinachukuliwa na mishipa ya damu, mishipa ile inaweza kubeba ile changarawe, hebu ile cell na kupeleka mahali ambapo sipo. Ndio napata anaweza kuwa na saratani imeanza kwa tumbo, saratani ile ikaingia kwa moyo, saratani ile ikafata sehemu zingine za mwili, kwa sababu zile cells zimetolewa pale zikapelekwa na damu, mishipa ya damu mpaka sehemu ambazo sio zake. Wakina mama wengi wamekufa kwa sababu ya saratani ya hili tumbo la kizazi ambalo limeruhusiwa kusongea ikaingia sehemu zingine za mwili mpaka sehemu za matiti na kuendelea. Nataka nizungumzie kuhusu saratani zingine ambazo zina affect sana kina mama, na nasema kwamba hali zote zile ziko na dawa kutoka kwa miti ambayo ina cut kule kureplicate kule kusongea kwa hizi cells ambazo si za kawaida katika mwili wa mwanadamu. Turudi katika matiti ya kina mama. Kila mwezi hili titi huwa linajiunda kutengeneza maziwa kwa sababu ya kuprepare mtoto mdogo, maziwa ya mtoto mdogo. Sasa yale maziwa yakikauka sana, yaki coagulate katika lile titi, mtu anajenga cysts, ovarian cysts na cysts ambazo ziko katika lile titi. Sasa ukapata mtu yule hata akinyonywa, hebu akifanya nini, inajenga zile kovu. Saratani utajuaje kwamba iko katika lile titi? Wakati kuna ugumu umejenga kupitia kovu ambayo iko katika lile titi. Hili.